أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى. وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na mgeni rasmi katika mashindano yetu haya, Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, mbunge na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Fadilatu Sheikh Alhadi Musa Salim, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Sayyid Ahmad Al-Badawi, balozi wa Komoro na mkuu wa mabalozi waliopo nchini Tanzania, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa wawakilishi wa balozi na taasisi mbalimbali za kimataifa hapa nchini, Fadilatu Sheikh Khalid Ali Mfaume, katibu mtendaji ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, ndugu zetu mkurugenzi wa benki ya CRDB Bwana Abdul Majid Nsekela, ndugu yetu Said Nasir Nasor almaarufu Bopar, wageni wetu mbalimbali, mashekhe. Huyo ni msomaji wa kwanza katika mashindano yetu ya 20 ya kimataifa ya Qur'an kwa njia ya tajwid. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana katika mashindano haya. Wewe ni mpenzi wa Qur'an, lakini pia ni mpenzi sana wa sauti nzuri. Tunakuahidi inshallah utafurahi sana na utaenjoy sana katika siku hii nzuri. Baada ya msomaji wa kwanza, sasa hivi nimkaribishe kutoka nchini Iran, bara la Asia, msomaji wa pili Muhsin Qasimi ambaye atatusomea kutoka katika Suratul Nisa aya nambari 64 mpaka aya nambari 70. Nitoe angalizo kwamba kila msomaji anatakiwa asizidishe dakika 8, na akizidisha tu dakika 8 basi inachukuliwa alama katika maksi zake.